To my channel. And also press this bell icon.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa yote yaliyotokea siku ya leo. Target yetu imetimia. Target ilikuwa ni Simba kwenda makundi akiwa kwenda robo akiwa anaongoza kundi. Bahati nzuri amefanikiwa. Sifa na shukrani zimwendee Mungu aliumba mbingu na nchi. Maana ndio kitu ambacho tulikuwa tunakitaka na kimefanikiwa. Maana Simba atakutana na timu ya pili kwenye kundi lingine.
Pengine ni advantage kwa Simba.
Si anaanzia away. Ukianzia away ni advantage kubwa sana kuja kumalizia nyumbani. Kwa hiyo hiyo Simba itamsaidia. Anaweza kwenda akaenda kule akalazimisha sare. Nyumbani akaja hapa akapata matokeo. Na mnamjua Simba akicheza Benjamin Mkapa. Leo amecheza bila washabiki lakini angalia alichokipata. Sasa ndio unagundua kwamba Simba kwa sababu pao na washabiki, pasio na washabiki, Simba lazima ifanye vizuri. Kwa hiyo kwa ujumla tumefurahi Simba kwenda robo finali ikiwa anaongoza kundi. Na hayo ndio ndo malengo yetu.
Kibu Denis, Kibu D, mchungaji ni mchezaji muhimu kwa nyumbani, amefanya vizuri takriban mechi ngapi za kimataifa katika ardhi ya Tanzania na uwanja wa Benjamin Mkapa. Kiwango chake leo unakizungumziaje?
Kibu sasa hivi ndo star timu.
Kibu Denis pale Simba, mchungaji.
Ndo star timu. Sababu ukiangalia Kibu Denis kwa sasa hivi ndo anaipa mafanikio. Hii ni mechi nahisi ya pili ya kimataifa ambayo anatumbukiza magoli. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni wa kulipwa. Ni mchezaji mkubwa wa kimataifa wa kulipwa. Sema tu kwa sababu tumemzoea anachezea Simba, lakini ni mchezaji mkubwa sana. Hata wale wakiondoka wataondoka na jina lake. Wataondoka na jina lake.
Pengine Kibu Denis anafaa kuimbwa kuliko hata Elie Mpanzu, mchungaji.
Wote, kila mtu ana section yake. Lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa hii mechi ya leo, Kibu Denis kaitendea haki sana. Alafu hata Kagoma kaitendea haki sana. Alafu Simba akicheza Benjamin Mkapa, nahisi ni yule sijui mzimu wa marehemu Mkapa.
Yani kwamba unamaanisha nini mchungaji?
Wewe elewa tu hivyo. Ule mzimu wa marehemu Mkapa nahisi ndio unafanya kazi ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa nini Simba akicheza Benjamin Mkapa anakuwa na confidence na matokeo anapata? Wakati jana tumeona wenzetu uwanja ule wa kwao, kila kitu wameachiwa, washabiki wapo, lakini wameshindwa kuscore goli moja.
Pengine mpinzani ambaye alicheza na Young Africans jana MC Alger na huyo wa leo Simba, wote walikuwa na mbinu za kudefense sana, lakini Simba amefanikiwa kuwafungua na kushinda mabao.
Sasa tukiangalia sio mechi hiyo tu. Simba mechi kubwa anapata matokeo. Sasa kama anapata matokeo kwa timu namba 1 kwa ubora barani Afrika, sasa hao wengine inakuwaje? Kwa hiyo tunastuka Benjamin Mkapa Simba akicheza anakuwa na confidence sana. Kwa hiyo nimefurahi wachezaji wageni wa Simba wamekuja, wameivusha Simba imeenda robo finali, na kocha ni mgeni amekuja ameivusha Simba, na nahisi ndio mara ya kwanza
Fadlu Davids pengine mpaka
kuwa head kocha alafu akaivusha timu ikaenda robo finali.
Elie Mpanzu assist yake ya kwanza leo, baada ya watu wengi sana kuongea kwamba ashindi atoi assist, hatimaye leo mechi ya kimataifa, mechi ya mwisho, mchungaji ameanza kutoa na assist Elie Mpanzu.
Yule si muda, yule ni mgeni, ndio ana mechi sio ya 5, ya leo sio ya 6. Kwa hiyo muda unavyozidi kwenda atazidi ku improve na wenzake. Huoni muda unavyozidi kwenda anakuwa kuna kitu anajia kinabadilika. Kwa hiyo muda unavyozidi kwenda atabadilika, atafanya mambo makubwa zaidi ya yale. Yeah.
Kwa hiyo kiwango chake leo umekionaje? Pengine alipata nafasi nyingi sana, lakini unaweza ukasema bahati haikuwa kwake. Kiba sana.
Sio yeye tu. Walikosa nafasi leo ni wengi. Huyu Ateba akakosa magoli mengi, huyu kakosa magoli mengi, Kibu Denis kakosa magoli. Kwa hiyo ni wengi ambao leo wamekosa magoli. Kwa hiyo kwa ujumla tumefurahi wana Simba timu kwenda robo finali. Na ina robo finali ilikuwa inaongoza, na ukiangalia wenzetu jana wameshindwa kwenda robo finali. Pale ndo panakuja kuonekana timu kubwa barani.
Pengine unaweza ukasema nchi ipo mikono salama, mchungaji.
Yani pale ndo kuja kuonekana timu kubwa barani Afrika. Simba Sports Club namba 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo yeye akiwa namba 7 barani Afrika ni kwamba hao waliokutana nao kama huyu tuliokutana naye leo, huyu sio ni 40 sio 30 na ngapi. Kwa hiyo amekutana na timu kubwa ambayo imemzidi kila kitu. Yeah.
Fadlu Davids, tumzungumzie sasa mafanikio yake ndani ya Simba, mchungaji. Mpaka hivi sasa tunaweza kusema kwa namna ama kiasi fulani amefanikiwa ndani ya kikosi cha Simba.
Hey, yani ukiona kwanza leo CV kaitafutia Simba.
Fadlu Davids CV.
Yeah. Kaitafutia Simba. Hajawahi kufundisha timu kubwa kama Simba. Na CV yake ametengeneza vizuri mpaka sasa hivi inambeba. Maana yake akija kuondoka Simba atakuwa na CV ambayo imeshiba. Simba imembeba. Yaani CV ya Simba ndio imembeba. CV yake imetengenezwa kwa kupitia, kwa sababu amekuja hajawahi kuwa head coach. Kawa head coach afu timu kubwa kama hii, mashindano makubwa kama haya. Kwa hiyo uzoefu wake nani ile shule yake tumeiona. Ni mwalimu ambaye anaonekana kwamba ni mwalimu ambaye timu ikicheza Mfumo haueleweki, lakini timu inapata matokeo. Ndio maana mpaka sasa hivi Simba haieleweki kwamba ndio maana hata waandishi wa habari wanapata tabu.
Yaani waandishi wa habari wanapata tabu na nini mchungaji?
Wanapata tabu Simba, mbona tunaona kwamba hata ufungaji wake haieleweki.
Haieleweki.
Lakini bila kujua kwamba katika mashindano hayo ndio timu inayoongoza kwa score kila mechi. Kila mechi Simba ka score goli. Kwa hiyo ina maana kwamba Simba ndio ina safu kali zaidi barani Afrika. Maana kila mechi anafunga goli.
Leonel Ateba walienda wote kwa mchungaji pamoja na Prince Dube, lakini hivi sasa Dube anapitia nyakati ngumu tena, lakini Leonel Ateba Mjida yeye bado anaweka nyavu kambani.
Mimi Dube nitamtetea, si bado mechi nyingi tu. Yeye kacheza juu ya juzi kakosa. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba eti oh ni striker mbovu, hapana. Ni wakati tu haujafika ataendelea kufunga. Ni wakati haujafika ataendelea kufunga. Kwa Ateba anaendelea kufunga naye atafunga.
Unamkingia kifua Dube mchungaji.
Sio namkingia kifua. Yaani forward huwezi siku zote kushinda magoli, huwezi.
Kwamba wananchi hawana haki ama hawastahili kumtupiwa jiwe ama kumlaumu Prince Dube.
Sio lawama. Striker kufunga ni majaliwa. Lakini striker kwenye timu lazima awepo. Lakini sio kusema kwamba eti Dube ni mbovu, sio mbovu.
Young Africans wana haki sasa hivi sasa kujifunza kutoka kwenu kwa namna ya kufanya vizuri sasa kwenye hatua hizi za kimataifa, hasa ni robo finali mchungaji.
Sasa hilo ukiusema hilo, huo ni ugomvi. Maana hilo halina shaka linajulikana. Mtu kaenda mara 6 mfululizo hatua za robo finali mara 6. Alafu mbaya zaidi kakupeleka kaenda shirikisho na kaenda na klabu bingwa. Sasa kwani Yanga sijifunze? Anajifunza mpaka sasa hivi watu wa Yanga wanaumia. Jana walitegemea timu ivuke, imebaki.
Lakini Ally Kamwe ameposti na kusema kwamba hakuna kipya huko mavumbini, kwamba walioyafanya Young Africans na nyinyi ndio mnayafanya hivi sasa, kwamba na wao pia walimaliza kundi wakiwa wanaongoza kundi na alama 13 mbele ya pamoja na yule Mwarabu kule.
Hata kama tungekuwa klabu bingwa bado angeendelea kulalamika. Ally Kamwe ni kwamba kwenye mashindano hayupo. Kwanza tuweze kumzungumzia mtu kama huyo.
Ally Kamwe hapaswi.
Utazungumzia mtu ambaye kwenye mashindano hayupo wa nini?
Lakini ameposti na kusema kwamba hakuna kipya huko mavumbini.
Yeye sana posti kama shabiki tu wa kawaida. Kwa hiyo yule uwezo kumzungumzia ukamwambia eti tubato naye, utabato naye nini? Mtu kwenye mashindano ya kimataifa hayupo. Sisi tunaongea sasa hivi na kina Zamaleki, Berkane.
Haipaswi kuizungumzia Young Africans.
Sasa utaizungumzia kivipi wakati mashindano haipo? Wao kuambia ligi ndio. Ligi sawa, utazungumzia Yanga ataenda kucheza na KMC, atatoka hapo ataenda kucheza na Pamba, ndio vitu vya kuzungumzia hivyo.
Aje nani pale?
Lakini meza kimataifa huwezi kumzungumzia Yanga, utamzungumzia nini sasa? Anahusika vipi? Wakati hayupo.
Aje nani pale kwa namna ya kundi sasa, ama kwa namna ambavyo draw pale inaifanyikwe?
Tunamtaka yule South Africa yule.
Yupi huyo mchungaji?
Sio namuita nani, sio alishika nafasi ya pili kwenye kundi lao. Ndio tunamtaka huyo.
South Africa.
Sio jina lake linanitoka tu. Kuna timu ya South Africa na hisi imeshika nafasi.
Usije ukasema ni Orlando Pirates. Yule yupo klabu bingwa.
Wote tunawajua, afu anaongoza kundi najua. Kuna timu ya South Africa na hisi ndio hiyo imeingia nafasi ya pili. Ndio tunategemea kwamba tutakutana na Simba. Simba ataenda kule atamchanyata kule, akija Dar es Salaam tunamalizia Simba nusu.
Uhakika nusu finali yupo mchungaji.
500%.
Maana Young Africans wa
Kwanza kumbuke kwamba hii ni mara ya pili. Simba tokea yani na miaka mingi, hii ni mara ya pili Simba kuongoza kundi. Iliongoza klabu bingwa, alafu Simba bwana anapenda kujiwekea rekodi. Aliongoza klabu bingwa national kiwa chini, leo hii Simba tena anafanyaje?
Anaongoza.
Anaongoza. Kwa hiyo ni safari ambayo tunaiona Simba anaenda kuchukua ubingwa mwaka huu.
Wanasema mna deni. Young Africans walifika finali kombe la shirikisho.
Sisi hatuchezi kwa kuangalia wao. Sisi tunacheza kwa malengo yetu. Sisi hatuchezi kwa kuangalia wao. Yaani wao sasa angalia walivyokuwa wanajiblock. Leo hii unazungumza eti sisi tumeshafika hapo. Haya Simba akichukua ubingwa, utasema umewahi kufika hapo.
Ndio mtakuwa mmeivunja historia.
Bado watalalamika hata tukichukua ubingwa. Unasikia ubingwa wa shirikisho. Wala ukichukua kila bingwa bado watalalamika.
Wataongea.
Hata kila bingwa kuchukua. Watakwambia kila bingwa wenyewe amechukulia Dar es Salaam hapa angechukulia Egypt. Yeah.
Bwana mchungaji, shukrani sana ndugu yangu.
Asante, Mungu awabariki sana.